E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa? Nikukaribishe wewe ambaye ni fans wangu wa nguvu, fans wangu wa maana kabisa, ambaye siku zote unaendelea kunifuatilia mimi katika update zangu ambazo ninazitoa katika mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So e bwana, nikusihi wewe ambaye bado haujaweza kusubscribe katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Kijanja, basi turn on notification yako, lakini usisahau pia kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. E bwana, tunafahamu kabisa TanashaDonna Oketch, mama mzuri kabisa, e bwana, msanii mkali sana kutoka kipande cha Kenya 254 nikimaanisha, lakini pia Alikiba King Kiba kila mmoja anamjua kabisa, huyu akiwa ni mfalme wa Bongo Flava katika kipande cha TZ. E bwana, hakuna mtu ambaye anaweza kabisha hilo kuhusiana na ufalme wa King Kiba. Anaonekana kufanya ngoma nzuri kabisa, anaonekana kufanya kila kitu kizuri ambacho mashabiki zake wamekuwa wakikipenda sana sana sana, na akiwa na fan base kubwa sana ambayo haijawahi kutokea. E bwana, Alikiba amekuwa akisifika sana kutokana na sauti yake nzuri katika nyimbo, lakini pia akisifika kutokana na utunzi wake mzuri pia katika nyimbo, lakini pia akisifika kutokana na tabia zake nzuri sana. Alikiba tunamuona kabisa ni mtu ambaye akiwa wa tofauti kabisa katika maisha yake, na watu wengi wakisema Alikiba ni msanii ambaye anatakiwa kuigwa kusema za ukweli, kwa sababu amekuwa sio mtu wa makuu sana hivyo kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakifikiria, lakini wakiamini kabisa Alikiba King Kiba ni mtu ambaye ana motivate vijana wengi ambao wanaingia kwenye muziki, kwa sababu Alikiba sio mtu ambaye utamkuta akiwa na njonjo nyingi sana, la hasha. Alikiba ni mtu ambaye siku zote amekuwa akiwa straight katika vitu vyake, lakini pia akionekana pia akipenda sana na akiamini sana kuhusu imani yake, na akiamini kabisa Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Lakini pia ni mtu ambaye hutamuona akijikweza wala mtu wa kutafuta kiki. Yeye anachoamini kwake ni kufanya tu kazi nzuri katika uimbaji, lakini kikikiki za hapa na pale, yeye kama yeye amekuwa mtu ambaye hahitaji sana. E bana, tunajua siku zote mahusiano ya Alikiba na TanashaDonna Oketch ni wapi waliweza kuanzia. E bana, siku zote tunajua kabisa watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Alikiba na TanashaDonna Oketch tunaweza kusema ni watu ambao wamekuwa wakiwa na tabia kama vile zinaendana, na watu wote wakiwa wanamfananisha TanashaDonna Oketch tabia yake kama Alikiba, kwa sababu ni watu ambao siku zote sio watu wa kuongea sana wala sio watu wa majigambo, bali ni watu ambao wakionekana wakiwa na imani thabiti na kile kitu ambacho wanakifanya, lakini pia wakionekana pia wakiwa na tabia nzuri, wala sio watu wa kuropoka ropoka kama vile watu wengine wanavyo dhani. So bana, TanashaDonna Oketch na Alikiba inasemekana kwamba kuna ngoma moja kali ambayo inakuja, joint kubwa sana ambayo inawakutanisha Alikiba King Kiba na TanashaDonna Oketch, kwa sababu watu hawa inaonekana kuelewana sana as a friend, na kila mmoja akiwa na appreciate mwenzake kwa kila kitu ambacho anachokifanya. So inasemekana kabisa kuna dude inapikwa au kuna nyimbo moja kali sana ambayo inapikwa ya TanashaDonna Oketch na Alikiba. E bwana, usipime kabisa. Ukisikia sauti ya King Kiba pembeni, lakini ukisikia sauti ya TanashaDonna Oketch pembeni, ujue bana kitu hiko hapo ni bonge moja la ngoma. E bwana, sikwambie mtu kitu hicho hapo unaweza ukachukulia poa by the way, lakini ni kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho kitakuja kutokea kwa Alikiba na TanashaDonna Oketch. Unaambiwa kila mipango ambayo imesha ya awali kabisa imeshaweza kufanyika na mazungumzo yanaendelea ili tu ngoma hiyo iweze kuhappen kati ya TanashaDonna Oketch na Alikiba. How do you think about this song? Kwa sababu unaweza kujua jinsi gani ambacho kitu kinaweza kutokea, ile sauti ya TanashaDonna Oketch ukutane na sauti ya Alikiba. Hapo ndipo ambapo utakuja kuniamini kwamba ni noma sana kwa Alikiba kuweza kufanya vitu vikubwa kama hivyo hapo, kwa sababu TanashaDonna Oketch tumemuona siku zote hapuyangi, hawezi kukosea katika nyimbo ambazo always amekuwa akizifanya, na hivyo kila mmoja akiamini kabisa ngoma hiyo ambayo itaweza kutoka ya Alikiba na TanashaDonna Oketch itakuwa moja kati ya ngoma kali ambazo hazijawahi kutokea, kwa sababu tunajua wote hawa wakiwa mashuhuri na wote hawa wakiwa wana kipaji cha kuimba, lakini watu wengi wakijiuliza kwamba bana, je, Itakuwa vipi kwa Diamond Platnumz pindi tu atakaposikia kwamba Alikiba ameweza kufanya ngoma na TanashaDonna Oketch? Lakini hiyo ni none of our business, kwa sababu wao kama wao wale ni wanamuziki na wanaweza kufanya chochote na mtu yoyote. Kwa hiyo swala la mtu fulani atajisikiaje, hilo ni swala lake na kila mmoja akilitupilia kando, bali mashabiki wakitaka wafidi ama wakitaka wale chakula ambacho wanahitaji kupewa na Alikiba na TanashaDonna Oketch, kwa sababu kila mmoja hapo anajua kabisa ana fan base kubwa sana. TanashaDonna Oketch amekuwa na fan base kubwa sana, lakini pia Alikiba pia ni the most artist in Africa, kwa sababu hauwezi kumchukulia poa Alikiba hata kidogo. Ni mtu ambaye amekuwa akifanya vyema sana, ni mtu ambaye amekuwa akifanya gudi sana, na ni mtu ambaye amekuwa akikubalika sana na kila mtu ambaye amekuwa akimtizama, na kila mmoja akiamini kwamba Alikiba ni king ambaye yupo na ambaye hachuji siku zote, na amekuwa akipata fans wengi sana day after day, na kila mmoja akiamini kabisa hakuna yoyote ambaye ataweza kumfikia sauti yake Alikiba na mtu mwingine yoyote. Tunajua mashindano yaliyokuwepo ama tumejua competition zilizopo kati ya watu wawili hawa hapa, kati ya Alikiba na Diamond Platnumz, lakini mpaka leo haijawahi kujulikana kwamba yupi ni bora kuliko huyu au nani ni zaidi kuliko mwenzake, lakini wote wakionekana wakifanya kazi zao vizuri, na wote wameonekana pia kwa sasa hivi kuonekana kama vile tofauti zinaanza kuisha kuisha kabisa, kutokana kwamba wao kama wao wote ni wasanii na wote kama wao wanahitaji wawe na fan base kubwa, lakini pia wanahitaji wafanye kazi kwa bidii ili waweze kufika ile sehemu ambayo watu wengine hawajaweza kufika. So watu hawa hapa tumeona kabisa waliweza kupatanishwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli, na tuliona wakiweza kuperform katika jukwaa moja kabisa na kuweza kupiga picha ya pamoja kabisa siku ile ambayo ilikuwa katika kuzindua ama kukaribishwa katika tafrija fupi Ikulu kule Chamwino, Dodoma. So kitu hiko hapo kilikuwa kikubwa sana na ikamake headline sana kwa wakati ule pale, kwa sababu watu wengi wasingeweza kutegemea kama Diamond Platnumz angeweza kukaa meza moja na Alikiba na kina Harmonize. Kitu hiko hapo bwana kilikuwa ni kikubwa sana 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 sana, na watu wengi kusema za kweli hawajaamini kitu ambacho kilichotokea, lakini watu wengi wakiwa wanasikilizia hiyo joint kubwa kati ya Alikiba na TanashaDonna Oketch, kwa sababu tunajua kabisa kitu hicho hapo kitakuwa kikali kabisa, na kila mmoja akiwa anakisubiria kwa shangwe kabisa, kwa sababu itakuwa ni hit song always. Alikiba, TanashaDonna Oketch huwa hawakoseagi. Bwana mtazamaji wangu, najua utakuwa na maoni yako, so ni time yako hiyo hapo ya kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.